Kama kweli amedhamiria kweli, asilete tena ujinga wa mitandaoni. Kama kweli amedhamiria kweli, asilete tena ujinga wa mitandaoni.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Upande wa kumjadili huyu anafaa au hafai ni siku ya final. Upande wa kumjadili huyu anafaa au hafai ni siku ya final.
Kwa hiyo siku ya fainali.
Final hiyo ndio siku tata hiyo. Ndio itaeleweka hii huu mchele au chenga hii.
Na
Lakini sio fomu, fomu haina kitu.
kwa hiyo siku ya fainali nani mchele nani chenga?
Itaeleweka hapo finali, sikwambii mimi.
Wamechukua fomu wengi sana.
Ndio hapo hapo utaonekana tu nani chenga kati yao.
Kwa hiyo siku ya fainali lazima mmoja aonekane mchele.
Lazima aonekane huu mchele mzuri, huu umenyooka vizuri. Hii Mbeya nambari 1 quality. Atasimama jengoni.
Hapa nadhani mchanga ni Mwijaku hapa.
Inawezekana. Inawezekana ukawa mchanga lakini umdhaniaye siye. Anaweza kutokea. Unajua, labda nikwambie tu ndugu mwandishi kwamba uongozi Mungu ndiyo anapanga na kuhamishia kwenye imani kidogo. Uongozi ni Mungu anapanga kwamba huyu nataka awe kiongozi. Unaweza ukafanya pilika pilika nyingi sana, nguvu nyingi, ukatapoteza gharama nyingi, utapoteza, lakini kama Mungu akisema no, inakuwa no tu. Hakuna mwingine wa kukata judgment.
Utaloga loga huko we.
Mazingira yoyote yale itakuwa ni no tu. Na kwa mazingira yoyote kama Mungu amesema yes, itakuwa yes. Bado watu mtashika mdomo. Jamani, ndio yeye Mwijaku.
Ndio yeye.
Kwa hiyo bwana, ndio ilivyo uongozi. Uongozi ni zawadi ambayo Mungu mwenyewe amepanga kwamba mi nimkabidhi zawadi mtu wangu huyu. Kama kweli amedhamiria kweli, asilete tena ujinga wa mitandaoni. Kama kweli amedhamiria kweli, asilete tena ujinga wa mitandaoni.
Ule ujinga ujinga ule.
Aachane nao, aweke pembeni, apige kazi. Na kule sidhani kama kutakuwa tena na nafasi ya kutukana tukana watu. Lakini uongozi ni zawadi ambayo inatoka kwa nani? Mwenyezi Mungu peke yake, kwamba huyu nataka awe kiongozi wa watu fulani. Awe mwema, asiwe mwema. Ndio taratibu za Mungu.
DC yupi huyo?
DC wa Insta.
DC nani? Mwijaku kachukua fomu ya nini?
Mwijaku. Achukua fomu ya uspika bwana.
Unajua kuna vitu vingine vinaweza kawa kweli jamaa ana confidence na hili, lakini kwa hili aliloliingia mimi sidhani kama namshauri, kwa sababu sioni kama ana talent ya kukaa pale na kuanza kuzungumzia mambo ya kiuspika na nini na nini, kwa sababu mazingira ambayo anaongea yeye kwenye masuala ya mziki, mara masuala sijui ya uandishi wa habari, masuala ya mengine hayo ya uchawa, sidhani kama anaweza kuwa na confidence kwenye sekta ile. Yani kuwadhibiti wabunge wakatulia wakafanya shughuli zao zingine na mambo mengine ya kiserikali yakaenda kwa Mwijaku, bado blaza, bado tuzungumze tu kweli, bado aangalie kazi nyingine za kufanya za uandishi wa habari na nini na nini, kwa sababu hata aliyetoka hakuwa, yani sidhani kama alikuwa na talent hata hizo za uandishi wa habari na nini, sidhani, sitegemei kuhusu hilo.
DC. Sawa, wengi wanamkosoa sana DC Mwijaku kuchukua fomu ya uspika. Wanasema kwamba jamaa kama anafanya masiala hivi na serikali.
Afanye masiara, ye kwa mtazamo wake anaweza akawa yupo sahihi, lakini kwa Mwijaku tuliomzoea sisi sio wa huyo. Sisi tumemzoea Mwijaku uchawa, tumemzoea Mwijaku yule kwenye vyombo vya habari kumpondea huyu huyu huyu, kwa sababu hapa kuna mambo hata ya mziki mziki hivyo hivyo, huyu simpendi, mara akachukua tenda tena. Yani ndo tumemzoea Mwijaku huyo, lakini sio wa uspika wa bunge blaza.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hiyo sidhani kama namshauri, bado sana, bado kiukweli kabisa.
Sasa wewe ukiangalia kwa haraka na jamaa amechukua fomu kwa tambo nyingi sana, anakuambia kwamba naenda kumsaidia mama.
Anamsaidia nini mama?
Sio kama hivyo uspika.
Uspika usaidiwi hivyo anavyojua yeye, kwa sababu ukishakuwa spika wewe ndo una uwezo wa kuiwajibisha serikali.
Sasa anamsaidiaje? Ina maana kifupi sijamuelewa Mwijaku kuwa sekta hiyo.
Nimeona kuna watu wamecomment kwamba wanasema kwamba sasa hivi mzaa umekuwa mwingi sana, ifike mahala sasa vitu viheshimiwe. Watu wanasema kwamba Mwijaku anafanya mizaa mikubwa sana.
Huo ni huo maswala hayo siwezi kuingilia kwenye mzaa kwa sababu haiwezekani mtu mpaka anajiamini anaenda kuchukua fomu, anataka kuchukua hiyo nini, huenda ikawa, lakini kiukweli kwa mategemeo yangu mimi siwezi kuzungumzia na wengine, sidhani kama naweza kumshauri
Kwa hiyo aendelee kuwa chawa tu.
aendelee kuwa chawa kwenye masuala ya muziki na industry nyingine, lakini sio kwenye uspika wa bunge.
So
Hilo mimi simshauri.
msomi yule, na kila siku anatamba kwamba yeye ana degree 2
Digrii sio tatizo. Tatizo yani ile confidence ya wewe kuwa pale, hilo ndo tatizo.
kuongoza wabunge.
Kuongoza wabunge, yani wewe ndo una uwezo wa kuiajibisha serikali, yani usimame pale uzungumze kwamba bwana mbunge, wewe bwana sikutaki, umeshamwajibisha hapo.
Yaani Mwijaku
Je, hilo swala Mwijaku analiweza? Ndo changamoto ipo hapo. Ehe.
kusema kwamba wewe mbunge fulani kaa chini.
Kaa chini na wewe sikutaki kwa sababu umekosea hiki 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 na hiki. Hilo ndo changamoto. Yeah.
Sasa wanaosema kwamba Mwijaku anafaa kuwa spika kama inavyosemekana mitandaoni, wengine wengi wanampongeza. Je, hao watu ambao wanampongeza Mwijaku wapo sahihi kweli ama nao kama wanafanya masiara hivi?
Hao wanaompongeza mimi nafikiri kwa mtazamo wao nahisi yuko sahihi.
Jamaa akachukua,
Lakini kwa mtazamo wangu mimi binafsi sidhani kama yuko sahihi kwa sababu sio mahala pake pale. Yaani narudia tena kwamba hatujamzoea Mwijaku huyo. Sisi tumemzoea Mwijaku wa mitandaoni na uchawa blaza. Lakini hao wengine hao sijui spika bunge sijui nini. Ah, sio kweli. Siamini katika hilo.
wengine wanasema kiki, ni kiki kweli ya jamaa anatafuta sasa, kiki.
Hao masuala ya kiki hayo naweza nikaamini kwa sababu masuala ya siasa bwana, siasa ni kitu kingine na siasa ni mambo ambayo huwezi kuyafanya kimzaamzaa. Ingawaje siasa ndo hivyo, unaweza ukatoa ahadi za ukweli, matimizo yakawa ya uongo. Lakini sasa tunarudi tena pale pale, hayo masuala ya kiki hayo naweza nikaungana nao kama na yeye anatafuta kiki tu.
Sababu kibongo bongo bwana, watu wanatafuta kiki, kibongo bongo bila kiki utoboi mzee.
Ah, ni kweli. Bila kiki blaza, hautoboi kweli. Hautoboi kweli.
Fanye jambo.
Lazima ufanye jambo ambalo linaweza hata likawa ni lichafu ama linaweza likawa linamchafua mwenzio, ili mradi maisha yaende. Lakini kwenye masuala hayo ya ujamaa naye ndo naungana nao wao, kiki tu. Hayuko sahihi.
Sawa bwana, labda jina nani bro?
Eh bwana, mimi alimaarufu naitwa Kila.
Ah, Kila.
Kwa Tandika hapa kote ukiulizia bwana namtaka Kila.
Muuaji.
Yaani hapa kote ikitandika kuanzia mwanzo wa mtaa mpaka mwisho wa mtaa umenipata.
Kweli bwana, kwa Mwijaku siwezi kumshauri sana, yani sioni kama mtu ambaye anaweza akafiti katika swala la spika.
DC.
Yeah, yani ninavyomuona yani kiukweli, yani uspika sio kitu ambacho cha masiala masiala. Sasa tushazoea kidogo Mwijaku mambo yake yalivyo na jinsi ambavyo anavyozungumza kwenye media. Sasa kwenda kukaa kwenye spika pale naona kama sio kweli yani.
Utasikia mwana FA kaa chini.
Yeah, sasa ndio maana nakwambia mambo ya spika, na sasa hivi kama unavyoona mama unajua anataka watu wa kwenda sawa, si unajua kuwatendea kila kitu wa Tanzania. Sasa jinsi yeye vile kwamba Mwijaku leo aende kuwa spika pale, sio kweli.
Akavae gwanda.
Sio kweli, sio kweli. Yaani sio kweli.
Ikitokea labda Mwijaku ndo akawa akachukua pale mzee akakaa mjengoni pale.
Kama akichukua yote sawa, sisi tunachotaka kwamba nchi yetu watu tupate kiongozi ambaye anajua anaweza kuendesha kwa uhaki. Sasa kama yeye kweli atafanikiwa kukaa, basi tutegemee kama vile ambavyo tunavyotaka sisi wa Tanzania.
Bwana pamoja sana. Mzee jina nani bro?
Jina naitwa Eli.
Mzee wangu umezungumza mambo mengi sana na mambo mazuri sana. Jina lako ni nani mzee wangu?
Mimi naitwa Ahmad Liute, ni katibu mkuu wa soko la Tandika.
Kumbe tupo na katibu kabisa.
Kama kweli amedhamiria kweli asilete tena ujinga wa mitandaoni. Kama kweli amedhamiria kweli asilete tena ujinga wa mitandaoni.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.